Tutaomba kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunatoa shukurani Bwana, tunaenzi jina lako Bwana, tunakusifu. Tunasema wewe ni Mungu ustahilie sifa kila wakati. Umetujalia Bwana uzima na ni wewe unaongoza hatua zetu. Asante Baba kwa yale yote ambayo Bwana umetekeleza katika maisha yetu. Ninaomba utusaidie kwa njia zote. Tusaidie Bwana kuweza kuwa mmoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Utusaidie Bwana kuzama katika ufunuo wa neno lako. Kila mmoja ajengwe kwenye mwamba, mahali ambapo malango ya kuzimu hayawezi kumwangusha. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba wewe uliye na sadaka, wewe ambao unahesabia watu haki, utakase moyo na nia ya kila mmoja wetu. Tuondolee dhambi na hukumu na hatia zote Bwana, ili hata wakati unakuja mbele yako Bwana tuweze kuwa na ujasiri, tukijua ya kwamba umetuondolea hukumu katika mioyo yetu. Asante Mwenyezi Mungu, ninaomba ya kwamba uangalie mahitaji ya kila mmoja wetu na uweze kumsaidia kwa kila namna. Na wote ambao ni wagonjwa uweze kunyosha mkono wako wa rehema, uweze kuguza miili na uweze kuondoa maradhi. Angamiza kazi ya shetani miongoni mwetu Bwana, kwa sababu tunaungama ya kwamba hatuna fungu katika ufalme wa giza na shetani hana fungu katika ufalme wa Mungu. Asante Baba, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Ningetaka wakati umesimama hivi tuweze kufungua Biblia zetu katika Zaburi 38. Zaburi 38, tusome mistari kadha pale. Zaburi 38. Tusome kutoka mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Nasema hivi kutoka mstari wa 12 mpaka 16. Nao wanaotafutia uhai wangu, nao wanaotafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa. Lakini kama kiziwi sisikii, nami ni kama bubu asiyefumbua kinywa chake. Naam, nimekuwa kama mtu asiyesikia, ambaye hamna hoja kinywani mwake. Kwa kuwa na kungoja wewe Bwana, wewe utajibu, e Bwana Mungu wangu. Maana nalisema, wasije wakanifurahia, mguu wangu ukiteleza, wajitukuza juu yangu. Bwana bariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya nidhamu ya kustahimili majaribu. Yaani kuwa na nidhamu kuweza kustahimili majaribu, ndio maneno ningetaka kuongea siku ya leo kwa msaada. Tunajua nidhamu inamaanisha discipline, na hiyo inamaanisha kwamba ni uwezo wa kujizuia, ni uwezo wa kustahimili, ni kuweza kufanya utu wetu uweze kuwa chini ya kutii. Hiyo ndiyo maana ya nidhamu, discipline. Na tunajua kwa sababu tumeshasema siku nyingi ya kwamba ulimwengu huu ni uwanja wa vita. Tunajua ya kwamba shetani ameweka mitego kila mahali ili aweze kuwanasa binadamu na aweze kuwaweka katika kizuizi. Ameweka mitego kila mahali aweze kuwanasa, na ndiyo sababu hapo tunaona mwandishi wa Zaburi akisema ya kwamba amewekewa mitego kila mahali na adui zake, na anamtegemea Mungu aweze kumnasua katika hiyo mitego ambayo adui zake wametega hapa na pale. Na wakati tunasoma jambo hilo, tunajua hiyo ni kweli katika maisha ya kila mwaminio, ya kwamba Ibilisi anaweka mitego yake kila kona akiwa na nia ya kushika watoto wa Mungu. Watu wake tayari amewashika, wako chini ya mamlaka yake, neno linasema hivyo. Lakini sasa yeye pia anaweka mitego ili aweze kuangusha kanisa la Mungu aliye hai. Ndio sababu unaona Mathayo 16, wakati Bwana Yesu Kristo aliuliza wale mitume 12, akauliza wale watu wako kule nje ambao hawako hapa, kwa habari ya mwana wa Adamu mnasikia wakisemaje? Wanasema mwana wa Adamu ni nani? Wanasema mimi ni nani? Na wanafunzi wa Yesu wakasema, tunasikia wakisema wewe ni Eliya ama Yohana ama Yeremia ama mmoja wa manabii wa Mungu. Na Yesu akawauliza, nanyi mwasema mimi ni nani? Na Petro akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu alipata ufunuo kutoka kwa Roho Mtakatifu saa hiyo. Alipata ufunuo. Yesu akasema hapo jini, ni heri wewe au umebarikiwa wewe Petro mwana wa Yona, maana sio damu na nyama, ni kusema si binadamu amefunua haya, lakini ni Baba yetu aliye mbinguni amefunua haya. Na Yesu akaongeza akasema, na juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu, mwamba ni jiwe kubwa, nitajenga kanisa langu, nayo malango ya kuzimu hayatalishinda. Nabii anasema ili Yesu aseme hivyo ya kwamba nitajenga kanisa juu ya ufunuo wa Yesu ni nani katika kila kizazi, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Yesu hangesema hivyo kama malango ya kuzimu hayatakuwa yakishindana na hilo kanisa. Lakini sababu ya kusema malango ya kuzimu hayatalishinda ni kwa sababu alijua ya kwamba malango ya kuzimu yatashindana na kanisa, yatajaribu kuliangusha. Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba katika hii dunia tuko katika vita vya kiroho. Na tukiwa katika vita vya kiroho, ujue ya kwamba wewe ni askari katika jeshi la Bwana, na ukijua ni vita, huwezi kuleta mzaha katika vita. Vita ni hatari sana, kwa sababu mtu akileta mzaha katika vita, basi anaweza kuangamizwa katika vita vile. Ndio sababu unasikia nabii akisema Adam na Hawa walikuwa ni jeshi la Bwana, lakini askari mmoja Hawa akaondoa ile ngao ambayo Mungu alikuwa amewapatia, akaweka ngao chini, na shetani akaweza kuingia kwa sababu huyo ameweka ngao yake chini. Anasema she dropped the guard, akaweka ngao yake chini. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo, tukiwa katika vita vya kiroho hatuwezi kulegeza ama kuweka ngao chini. Lazima kila wakati tuweze kuwa makini, lazima tuwe katika vita vya kiroho tukijua ya kwamba adui anafanya kazi usiku na mchana, na anakulenga wewe na ananilenga mimi. Na nabii anasema shetani huwa anajaribu, anatafuta mahali palipo na udhaifu, na hapo ndipo atajaribu kushambulia akitumia mahali palipo na udhaifu. Na anasema ya kwamba shetani ana haki ya kufanya hivyo mradi pale pana udhaifu. Na anasema mahali palipo na udhaifu, hapo ndipo unafaa kukinga sana shetani asije akapata namna ya kupenya na kuingilia maisha yako. Na baada ya binadamu kuanguka, alianza kutamani mambo ya ulimwengu. Alianza kutamani mambo ya ulimwengu. Ndio sababu unaona mwanadamu katika ile nia yake ya mwili ama katika utu wake wa kwanza hapendi kutumikia Mungu, anapenda ulimwengu. Anapenda ulimwengu katika ile hali yake ya kwanza. Na shetani, unajua, ni mwindaji, na ameangalia maisha ya binadamu, ametengeneza ustaarabu na mazingira ambayo yatamnasa mwanadamu. Anarembesha hiki, anatengeneza haya, anatengeneza mambo mengi sana katika mazingira, katika huu ustaarabu wa sayansi, katika hii Edeni ya shetani, anatengeneza mazingira ambayo mwanadamu akiangalia na akitumia hizi zake atapendezwa sana, ili shetani aweze kunasa mwanadamu na aweze kumweka chini ya mamlaka yake. Maana nilikuambia siku nyingine ya kwamba wakati shetani anakuja kuvunja uhusiano wa mtu na Mungu, Ni kwa sababu angetaka akuweke chini ya mamlaka yake. Ndio sababu anakuja avunja uhusiano wako na Mungu, uweze kufarakana na Mungu, na ukifarakana na Mungu hakuna mahali pengine unaweza kwenda, utaenda chini ya mamlaka yake. Ndio sababu unaona wakati Adam hakuwa ameanguka, dunia hii haikuwa chini ya mamlaka ya shetani, ingawa shetani alikuwepo. Lakini wakati Adamu alianguka, shetani akaanza kuitwa mfalme wa dunia hii, the prince of this world, kwa sababu yule ambaye alikuwa na mamlaka hapo awali, Adam, ameanguka, amepoteza yale mamlaka. Basi sasa shetani ambaye ni squatter angeweza kuanza kutawala dunia. Na hiyo ndiyo sababu katika hii miaka 6,000 ameitumia kuweza kutengeneza Edeni yake ambayo imetengenezwa si juu ya ufunuo wa neno la Mungu, lakini juu ya maarifa, juu ya sayansi, juu ya elimu, mambo hayo yote ambayo siyo mapenzi ya Mungu. Ametengeneza Edeni yake. Ningetaka tusome mahali katika ujumbe ili uone vile ambavyo shetani anatengeneza mazingira, anatengeneza ustaarabu ili wanadamu waweze kunaswa, waweze kuwa mateka chini yake, wakose kumtumikia Mungu, waweze kuwa mateka chini yake. Ningetaka tusome hapa ujumbe mmoja, alafu uweze kusikia vile ambavyo neno linasema ama ujumbe unatuambia hapa juu ya vile shetani anatengeneza mazingira ili aweze kuwanasa wanadamu. Na huu ujumbe unaitwa kuvumilia, perseverance. Anasema hivi, kuna jumbe kadha nadhani zinaitwa hivyo, lakini huu ni mmojawapo. Anasema, I thought, alikuwa kule Arizona mahali fulani, wouldn't this be a wonderful place? I've always thought someday I would like to live in Phoenix. Nimewaza kila wakati ningetaka kuishi katika eneo la Phoenix kule Arizona. And then looking upon the valley, na nikiangalia kule kwenye bonde, I could almost in my heart feel like weeping. Nilikuwa nahisi katika moyo wangu kama ningelia. What a beautiful place it would be if it was here without sin. Anasema ingekuwa sehemu nzuri sana kama haingekuwa na dhambi, hilo bonde la Phoenix. Anasema how they have just taken the desert and has converted it into a living quarters. Wamechukua lile jangwa na wamelifanya makazi ya binadamu, yaani wamejenga nyumba kule za kuishi. Today we are riding up around on the head of the Camelback. Anasema siku ya leo tunaenda tukipitia hii sehemu ambayo inaitwa Camelback. Lovely homes up there, almost like you are entering paradise. Wamejenga nyumba nzuri sana kule, kana kwamba unaingia paradiso. Huyo ni binadamu wakati anachukua mazingira anaanza kuyageuza. And then it will be beautiful. Anasema ingekuwa nzuri sana, but sin is everywhere. Anasema dhambi iko kila mahali. Anasema whiskey joints, ni kusema mahali pa kunywa pombe, vilabu vya pombe, immorality, mambo ya uzinzi, just everything that is wrong, kila kitu ambacho ni kasoro, all kind of devices and traps of the enemy to trap human souls. Na nabii anasema shetani ameweka mitego ya kila aina ili aweze kunasa mioyo ya wanadamu. Na wakati nabii alikuwa na hoji hivyo ndani yake, mke wake akamuuliza hivi, my wife said, then why are you here, Billy? Kamuuliza, na mbona uko hapa sasa? Una kuko Arizona, na hali kama hiyo. Naye nabii akamjibu mke wake akamwambia, I said, nikasema, honey, it's black. Nikasema, mpenzi, huku kuna giza, but you know all through that darkness down there, lakini unajua katika hilo giza kule chini, there's little spots of light. Kuna chembe kidogo hapa na pale za nuru. That is God's chosen. Na hizo chembe kidogo hapa na pale za nuru ni wateule wa Mungu. And I'm here to put my shoulder with theirs. Na niko hapa ili niweze kuweka bega langu pamoja na wao, hizo chembe za nuru, and put my heart with theirs, my voice with theirs, and cry out against the darkness.
Nabii anasema yuko hapo ashirikiane na hao ambao ni wateule wa Mungu wengine, ili aweze kukemea ile giza. Yaani hiyo ni kukemea dhambi. Kwa hivyo anasema hivi, anasema shetani ameweka mitego kila mahali, na hiyo ni kwa sababu ya kunasa nafsi za wanadamu. Lakini wakati tunaishi katika haya maisha, Mungu anatuweka huku kama mianga midogo, ili mahali unaishi na pamejaa giza, uweze kuwa kiwango dhidi ya lile giza liko pale, uweze kuwa ni sauti dhidi ya ile giza, na uweze kuwa na ushindi juu ya upotovu ambao unatuzingira. Ndio sababu Mungu anakuweka hapa akijua ya kwamba dunia imejaa giza, tunaishi katika kizazi kiovu, tunaishi katika mazingira maovu, na nia ya Mungu si kwamba uweze kushindwa na mambo haya, ni uweze kuwa na ushindi juu ya mambo haya ambayo tunaona katika siku ya leo. Kwa hivyo shetani ameweka mitego katika kila kona. Na nabii anasema hivi, dhambi inavutia sana, dhambi inavutia sana. Shetani anajua kurembesha dhambi ili iweze kuvutia watu, kwa sababu kama haivutii basi watu wataikimbia. Lakini dhambi inarembeshwa na inavutia sana. Ndio sababu unaona watu wengi namna hiyo wananaswa. Kwa sababu unajua wakati shetani anakuja kunasa watu, hawezi kuonesha ukatili wake. Anaonesha kitu ambacho ni kizuri sana, umbo ama uso wa kudanganya, ili watu waweze kuingia katika mtego. Lakini wakiingia kule ndani, basi anaanza kuonesha ukatili wake kwa sababu amewashika tayari. Hivyo ndivyo shetani huwa anafanya. Lakini sasa ningetaka kusema hivi, nabii anasema wewe una milango mitano katika mwili, una milango mitano katika roho ya mwanadamu, na pale katika nafsi una mlango mmoja ambao unaitwa hiari. Hiari yako ya kuchagua, free moral agency. Unaweza kuchagua kile ambacho unaona kinafaa, na Mungu amekuweka kwa njia hiyo. Na nabii anasema unaweza kuchagua vile Mungu anasema katika neno, na unaweza kuchagua vile shetani anasema. Umewekwa katika hiari ya kuchagua, na hapo ndipo tunahitaji nidhamu, ili ukijua ya kwamba hii ndiyo sahihi, unafuata njia hiyo, na ukijua ya kwamba hili jambo lina dosari, hili jambo ni kinyume na neno, haijalishi linaonekana la kuvutia namna gani, haijalishi linaungwa mkono na watu kiasi gani, unalikataa, lakini ule uamuzi lazima utoke ndani ya moyo. Na hapo ndipo tunahitaji discipline ya kwamba unaweza kufanya uamuzi, unaweza kufanya kauli na usimame hapo na hutayumbishwa, kwa sababu unatumia ile hiari yako ya kuchagua, free moral agency, kwa sababu shetani ameweka mitego katika kila kona. Mitego ni mingi sana. Wakati mwingine ndugu anaweza kuwa hana ajira, hana kazi, ama dada, alafu unapata mtu ambaye anakuahidi kazi, analeta ofa ya kazi mahali, lakini hiyo kazi itahitaji ulegeze neno mahali fulani. Kuna kazi ambayo unaweza kuajiriwa, lakini hakuna nafasi ya kumtumikia Mungu. Unaingia katika kifungo, hakuna nafasi ya kutumikia Mungu ili uweze kupata mshahara. Naona? Na unajua saa hiyo shetani anaongea, anasema si sasa unaona uko na madeni mengi sana, unahitaji hii kazi na mambo kama hayo. Na kisha unaingia katika mazingira ambayo huwezi kutumikia Mungu kwa sababu ya vile umenaswa. Kuna kazi nyingi ambao unaweza kuingia zinakuwa mtego. Kama ni sisa, unaweza kuajiriwa ama uahidiwe ya kwamba utaajiriwa katika kampuni, lakini katika hiyo kampuni basi wanasema ya kwamba tunahitaji uvae nguo aina fulani, labda ni nguo ambayo inafika magoti tu, wanasema corporate world, ulimwengu wa makampuni. Unaona? Na wanasema lazima uvae hivyo kwa sababu wakati tunakuajiri hii kazi, wewe ni sura ya kampuni, na tunataka mtu ambaye anaonekana na sura nzuri, sio mtu wa mtindo wa kale. Na sasa inakutegemea wewe. Kama dada moja ambaye alienda ili aajiriwe kazi ya rubani, na kwa sababu ndege ina vifaa vingi sana pale katika cockpit, asingeweza kuvaa skirt akiwa pale, ilibidi aweze kuvaa longi. Sasa ilikuwa ni achague kama atavaa longi na aajiriwe hiyo kazi, ama akose kuvaa longi naye akose ile kazi. Na kwa sababu mshahara ulikuwa mkubwa sana na akawa na udhaifu wa kiroho, yeye alichagua kuvaa longi ili aajiriwe ile kazi. Unaona, sasa akaingia katika mtego wa shetani. Sasa yeye hawezi kushuhudia Bwana Yesu Kristo kwa maneno ama kwa matendo yake, kwa sababu anaishi kama wale wengine sasa, anavaa kama wale wengine, hawezi kushuhudia haki. Na hiyo ni mitego inawekwa pale. Na labda wakati huo alikuwa na shida ya fedha, na hapo amesoma, amehitimu, ana makaratasi, lakini sasa labda ametafuta ajira kwa muda na hajapata, na hii imetokea, lakini kuna kitu unahitaji kufanya na ambacho ni kinyume na neno. Kuna kitu unahitaji kufanya ambacho ni kinyume na neno. Ni mitego ambayo shetani anaweka kila mahali. Shetani anaweka entertainment, mambo ya kutumbuiza watu masaa 24 kwa siku, ili watu waweze kunaswa na wasiwe na nafasi ya kufikiria juu ya Mwenyezi Mungu, lakini wamenaswa masaa 24. Ndio sababu unaona katika television channels ni nyingi sana. Mtu akiangalia hii channel na hii inamchosha, basi anaenda kwa nyingine. Na akichoshwa na hiyo anaenda kwa nyingine, kwa sababu ni nyingi sana. Unaona kama hii channel, tuseme kile kipindi wameleta pale hakikufurahishi, basi mtu anaweza kwenda channel nyingine na labda kuna kingine ambacho ni tofauti na kile, na hicho akichoka nacho anaweza kwenda channel nyingine bado. Na hiyo yote ni mitego shetani ameweka ili aweze kunasa binadamu, binadamu asiwe na nafasi ya kutafuta Mungu, lakini aweze kunaswa na Ibilisi. Unaona, inahitaji mtu ambaye ana nidhamu, na ni ile inaitwa free moral agency, yani hiari yako ya kuchagua uweze kuitumia kwa ajili ya neno la Mungu. Angalia ile mitego shetani ameweka katika mtandao na katika mitandao ya kijamii. Mitego ni mingi sana. Mitego ni mingi sana, na hakuna mahali unaweza kusema ni salama. Na kwa sababu shetani anajua watu wanapenda sana mambo hayo na watu watatazama mambo hayo, ameleta mambo ya kuwanasa watu. Ni kama vile nabii anatuambia kuna nyoka mmoja ambaye kazi yake ni kuangalia wale wanyama anataka kuua, anawaangalia tu, na yale macho yake ni kama sumaku, ni magnetic. Anasema ndege akianza kuangalia huyo nyoka namna hii, na asiangalie kwingineko, lakini amwangalie yule nyoka kwenye uso, basi anajipata akiruka na kwenda kwa yule nyoka, anaingia katika mdomo wake, kwa sababu ya uwezo wa yule nyoka wa kuvuta viumbe viweze kuja kwake. Na anasema sasa, tukiongea kiroho, nyoka huyo ni Ibilisi. Na mtu asipoangalia kwingine, kama ataangalia tu hayo mambo, mwishowe atajipata ameingia katika mdomo wa shetani. Na maandiko yanatuambia shetani anazurura kila mahali akitafuta mtu ammeze, na ananguruma kama simba. Haikusema yeye ni simba, lakini ananguruma kama simba na anatafuta mtu ili aweze kummeza. Ndio sababu kuna andiko linasema hivi, Paulo anasema katika Wathesalonike, hata ile dhambi yenyewe vile ambavyo inaonekana tuweze kuikimbia. Anasema shun the appearance of evil. Hata kuangalia dhambi yenyewe, na Biblia inasema tuweze kuikimbia. Tusiwe ni watu wa kuketi pale tuweze kutazama hiyo dhambi, kwa sababu ni kitu ambacho kimeletwa kwa minajili ya kudanganya. Na hakuna mahali salama siku ya leo. Unaingia kwenye YouTube, unaweza kuona video, labda hata ni mahubiri, lakini kama comments section pale, katika comment wameweka ya kwamba unaweza kucomment. Kama hawajafunga comment, unaona mtu badala ya kucomment amekuja pale ameweka pornographic site katika comments, ili sasa kama unaweza kuklika hapo utapelekwa kwa website fulani ambayo inaonyesha mambo ya ngono, mambo ya pornography. Na hiyo ni katika comment katika YouTube. Na ulikuwa unasikiza mahubiri, lakini shetani anakuja anaingiza hilo hapo katika comment, ili kama unaklik hapo utapelekwa katika mambo ya pornography. Hakuna mahali ambapo ni salama, kila mahali ni hatari. It is very risky. Na hiyo ndio sababu tunahitaji nidhamu, kwa sababu kama tuseme kwa comment mtu ameleta jambo kama hilo hapo, huo ni mlango umefungwa, lakini sasa shetani anataka ufungue. It is a forbidden door, lakini shetani angetaka ufungue na uende uingie mahali pale. Na ukiingia mahali pale utaenda akikuzamisha katika hayo mambo pole pole, mwishowe utapata umekuwa mateka wa jambo hilo. Wakati Hawa alikutwa na yule joka katika bustani ya Edeni, Mungu alikuwa amewaambia mnaweza kula kutoka kwa miti mingine, lakini ule mti wa kujua mema na mabaya msile kutoka kwa ule mti. Na ule mti ni Ibilisi.
Kwa hiyo nabii anasema Adam na Hawa hawakufaa kuchukua maarifa yoyote kutoka kwa shetani. Hawakufaa kuchukua maarifa kutoka kwa shetani. Huo ni mlango ambao ulikuwa ni umefungwa. Lakini sasa Hawa angetaka kufungua ule mlango aone ni nini kilicho kupita ule mlango pale. Na Mungu alikuwa amefunga ule mlango na akasema msile kutoka kwa huu mti, lakini mwenyewe Hawa akataka kuona kama nikifungua huu mlango nitaenda wapi. Na wakati alifungua ule mlango, tunajua kile kilifuata ni mauti kwa wanadamu. Binadamu akaingia katika mauti kwa sababu kuna mtu ambaye amefungua mlango uliofungwa. Na inachukua nidhamu, kitu ambacho si sahihi na kimewekwa mbele yako, inachukua nidhamu kutokuhusiana na hilo jambo. Discipline. Ndio sababu tunahitaji uzima uingie kwenye nafsi kwanza. Nabii anasema Roho Mtakatifu akiingia kwenye nafsi, anamiliki nafsi hiyo, inakuwa chini ya utawala wake. Nafsi nayo inatawala roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu inawekwa chini ya nafsi, na nafsi yenyewe iko chini ya Roho Mtakatifu. Nayo roho ya mwanadamu inautawala mwili. Kwa hivyo ni kumaanisha utu wako wote unawekwa chini ya Roho Mtakatifu akiwa ndani. Na hapo ndipo nabii anasema wakati unaona mpaka mwili wako unatii, anasema hiyo ndio arabuni ya kunyakuliwa. Hiyo ndio inaonyesha kwamba siku moja utanyakuliwa, kwa sababu mwili umeanza kugeuka na kuwa kuelekea mambo ya kiungu. Na hiyo ni kusema siku moja utanyakuliwa, mwili wako utageuzwa, kwa sababu hivi sasa ingawa mwili haujageuzwa, lakini unatii neno ambalo limefunuliwa. Unatii uzima ulio kule ndani. Inachukua nidhamu katika moyo, ili kama kuna mlango hapa umefungwa na Mungu anasema usifungue huu mlango, inachukua nidhamu ili kutokufungua ule mlango, kwa sababu linaweza kuwa ni jambo la kuvutia sana, ni jambo la kudanganya, na kila mmoja angetaka kupitia ule mlango. Inachukua nidhamu kutokuingia mahali pale. Unaona jambo hilo? Ni kama siku ya leo mikopo ni mingi sana. Apps ni nyingi sana za kupatia watu mikopo. Zimejaa kwa simu kila mahali. Na unajua vile ambavyo wanaleta, unaona ni kama pesa ya bure unapatiwa. Na ni mambo ya kuvutia sana na ya kudanganya. Na inachukua nidhamu ili usiingie katika mambo hayo, kwa sababu baadaye unajua hawa watu hawana huruma na wataanza kukuandama. Na siku ya leo watu wanachotwa sana vitu vyao vya nyumba. Ukienda mahali kuna madalali, auctioneers, basi utaona watu wengi sana wamepoteza vitu vyao kwa sababu walichukua mkopo, kashindwa kulipa, na sasa wamekuja kuchukua vitu vyao. Unaona, vitu vyake ili waweze kujilipa. Ndio sababu maandiko huwa yanasema ya kwamba yule mtu ambaye anakopa anakuwa mtumwa kwa yule ambaye anakopesha. Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo kama ikiwezekana, ni vizuri sana kuishi maisha ambayo hayana madeni. Unaishi bila deni. Lakini ona vile ambavyo udanganyifu unaletwa pale, kana kwamba hii pesa hautalipa, ni pesa ya bure. Unaona jambo hilo? Inachukua nidhamu sana kustahimili na kitu ambacho kinanasa watu wengine na watu wote wanakiendea kwa vile kinavutia. Inachukua nidhamu kutokuingia mahali pale. Kama Mungu amesema usifungue huu mlango, achana na ule mlango. Unaona? Na hiyo unafanya uamuzi kutoka kilindi cha moyo wako ili uweze kustahimili jambo hilo. Inachukua discipline. Haijalishi mtu atakusukuma namna gani, ama pressure itawekwa namna gani, ama ni watu kiasi gani wataendea pale, lakini wewe unasimama pale na unafanya kauli katika moyo wako ya kwamba hutapitia njia hiyo. Hata wengine wakiipitia, hutapitia njia hiyo kwa sababu umefanya kauli katika moyo wako. Tunahitaji kuishi maisha yetu katika ule utu wa ndani. Nabii anasema una mwili, una roho ya mwanadamu na una nafsi, lakini hapo katika nafsi ndipo unaishi hapo, kwa sababu yule mtu halisi ni ile nafsi. Na hapo ndipo tunafaa kuishi maisha yetu, sio katika mwili. Ingawa tumewekwa ndani ya mwili, lakini usiishi kulingana na mapenzi ya mwili. Uishi pale ndani katika nafsi, na hapo katika nafsi kile tunatakiwa kuwa nacho ni neno la Mungu lilikuwa limefanywa hai na Roho Mtakatifu, ili uweze kuongozwa kutoka ndani, uweze kufanya uamuzi. Haijalishi watu watasema hili jambo lina faida gani, hili jambo linasaidia sana. Unaona? Haijalishi ni watu kiasi gani watasema hivyo. Ikiwa unashawishika hilo jambo ni kinyume na neno la Mungu, hata na wengine wapate faida na wewe uachwe pale, lakini ujue ya kwamba uko katika mapenzi ya Mungu. Uko katika mapenzi ya Mungu. Kwa sababu unajua shetani ni conman. Unajua conman, mtu ambaye ni tapeli, wakati anakuja kukutapeli anakuonesha hili jambo unalihitaji kwa dharura, na usipochukua saa hizi kuna wengine wanalingoja ili acheze na hisia zako na uweze kutoa pesa zako, na kabla ya wewe kugundua kile kimefanyika ameenda zake na simu amezima. Na shetani yuko hivyo, huwa anakuonesha hili jambo ni dharura, unahitaji, wewe ndio umejiweka ukiwa maskini na unahitaji hili jambo na ni dharura. Na mara nyingi watu wanaingia katika jambo bila kufikiria vizuri sana, kwa vile ambavyo limesukumiwa na limeletwa kwa upesi, na wanasukumiwa na kuoneshwa kwamba lina thamani kubwa sana. Inahitaji mtu aliye na nidhamu kuweza kupinga mambo hayo na kuyakataa na kustahimili mambo hayo, ingawa yanaletwa pakiwa na shinikizo kubwa sana. Tunahitaji kuwa na nidhamu na itoke katika vilindi vya mioyo yetu ili uweze kusimama, haijalishi watu watasema nini. Ndio sababu nasema hivyo, kwa sababu mitego imewekwa kila mahali, mitego imewekwa kila kona. Hiyo ni kazi ya Ibilisi, anaweka mitego na anajua kurembesha dhambi ili iweze kuvutia wanadamu. Unaona, wakati joka alikuja kwa Hawa, alikuwa ni mnyama wa kupendeza sana. Na nabii anasema katika nyakati saba za kanisa, hata siku ya leo, ingawa nyoka alilaaniwa na akaanza kutambaa na hana miguu na hana mikono, lakini nabii anasema bado ni maridadi. Na wakati unamuona akitambaa hivi kwenye mawe ama kwenye ardhi namna hii, bado anavutia sana hata akiwa amelaaniwa namna hiyo. Dhambi inapendeza na dhambi inavutia, kwa sababu kama haivutii haiwezi kuwanasa watu, haiwezi kuwanasa watu. Dhambi inavutia na dhambi inapendeza. Ndio sababu unaona Biblia inasema hivi, wakati wa Nuhu, ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 6, wana wa Mungu walianza kuangalia binti za wanadamu na wakaanza kuona ni warembo sana, na wakaanza kuwachukua. Na sio vile madhehebu wanasema ati ni malaika walitoka mbinguni wakaanza kuoana na binti za wanadamu. Sio hivyo. Ikisema wana wa Mungu inamaanisha ni ukoo wa Adam kupitia Seth. Kwa sababu ukichukua ukoo wa Yesu Kristo katika kitabu cha Luka, uanze Luka, uanze kurudi nyuma mpaka Adam, unasikia vile maandiko yanasema, naye Enos alizaliwa na nani? Alizaliwa na Seth. Unaona? Naye Seth alizaliwa na Adam. Naye Adam alikuwa mwana wa Mungu. Unaona vile maandiko yanamalizia pale? Alikuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo hawa ambao wanazaliwa kupitia Adam walikuwa ni wana wa Mungu. Na hao wana wa Mungu unapofika katika Mwanzo 6, walianza kuangalia binti za Kain, wakaona ni warembo sana, wakaanza kuwachukua. Na hapo ndipo Mungu alisema imetosha, sasa ni lazima niangamize mwanadamu. Walikuwa ni warembo sana na wakaanza kuangusha wana wa Mungu. Unaona? Kwa sababu dhambi inavutia sana. Dhambi inavutia sana. Ndio sababu unaona katika advertisement, matangazo ya biashara, mara nyingi unaona wanaleta uso wa mwanamke. Na huyu mwanamke amevalia vibaya, amejipaka rangi kila mahali, lakini mara nyingi ni uso wake unaletwa pale ili aweze kuvutia hasa wanaume. Aweze kuvutia hasa wanaume. Na hawa watu ambao wanafanya kazi katika hivi viwanda, industry mbalimbali, wanajua wanatumiwa na shetani na wanajua namna ya kupama mambo. Ndio sababu unaona kama ni wale wanawake ambao tuseme wanaleta habari katika television, wale wanaitwa newscasters, kuna ile namna ambao wameambiwa lazima ufae hivi, ujipake rangi hivi na ufanye hivi na hivi kwa sababu wewe ni sura ya kampuni. Na wanaume wengi sana inajulikana kama ni wakati wa news na ni mwanamke fulani anakuja kusoma news, lazima waende wakaangalia hiyo news, si kwa sababu ya news, lakini waangalie huyo mwanamke, kwa sababu shetani anajua kile kinavutia na anajua watu wakitumia mlango wa macho anaweza kuwanasa rahisi sana, kwa sababu ya kile wanaona na macho wanakitamani, na ameshaweka mitego hapo tayari.
Makampuni mengi unaenda unaona picha imewekwa pale ya kutangaza matangazo ya biashara, unaona ni sura ya mwanamke. Nabii anasema hivyo, sura ya mwanamke imewekwa pale, unaona hiyo miguu imewekwa pale. Hata wakati mwingine ni kampuni ya kuuza magari, lakini unaona the poster ile wameweka pale ni mwanamke. Unashindwa, huyu mwanamke na magari uhusiano ni upi? Hamna uhusiano, lakini Ibilisi anafanya hivyo kwa sababu ya kuteka watu. Naona wakati mwingine wanaweka advertising boards kule katika barabara, wanaweka wanawake katika zile boards, na mtu ambaye anaendesha gari ni rahisi sana kupata ajali wakati anaangalia wale wanawake katika billboards. Anaweza kuwa na ajali katika barabara kwa sababu ya vile mwanamke yule amepambwa picha yake, anaangalia pale, anasahau ya kwamba alikuwa anaendesha gari. Huyu ni shetani akiweka mitego katika kila kona ili aweze kunasa watu. Na hiyo ndio sababu unaona watu wa ulimwengu, shinikizo ambayo inaendelea na itazidi kuwa kali ya kuingiza watu katika halmashauri ya makanisa ya ulimwengu, hawataweza kujisaidia, ni lazima wataingia ndani kwa sababu hawana nidhamu. Ni watu kama Esau ambaye hakuwa na discipline ya kwamba ninaweza kukaa bila chakula mchana wote na sitaona kama ni jambo kuu, lakini yeye alikuwa ni mtu wa kuongozwa na mwili na hana nidhamu. Hiyo ndio sababu anakuja na kusema nimbe chakula ninazimia. Na wakati huu akaambiwa basi niuzie haki ya mzaliwa. Akasema hiyo hata sina haja nayo, nataka chakula cha sasa hivi. Na kwa sababu ya chakula cha saa hiyo akauza uzima wa milele, akausaliti ule uzima wa milele. Na watu wengi wako hivyo. Ndio sababu hii shinikizo ikija ya kusukuma watu waingie katika muungano wa makanisa ya ulimwengu, mahali ambapo watapata chapa ya mnyama, watu wataingia pale haraka sana. Hawana nidhamu, hawana nidhamu, na wanataka msaada kwa ajili ya mwili. Wanasikia lazima ufanye hivi na hivi, lazima uwe mle ndani ili uweze kufanya biashara, uweze kupata ajira. Unaona jambo kama hilo? Kwa hivyo wataingia upesi sana pale kwa sababu hawana nidhamu, hawana discipline ya kuweza kudhibiti tamaa za maisha haya, tamaa za mwili. Lakini ukiangalia katika Biblia, angalia vile nabii anasema juu ya mtu kama Daniel ambaye alikaa Babeli kule miaka 68, na nabii anasema ya kwamba akaweza kuwa na ushindi bila ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hakuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu, ingawa Roho Mtakatifu angekuja juu yake ananena naye, lakini hakuna mtu wa Agano la Kale alikuwa amezaliwa mara nyingine. Na nabii anasema aliweza kudumisha ushindi miaka 68 bila ubatizo wa Roho Mtakatifu. Alianza akiwa kijana mdogo, walipotekwa kutoka Juda wakaenda kule Babeli, na ikasemekana waletwa vijana kwa mfalme wale wa ukoo wa kifalme kutoka Yuda ili wafundishwe mambo ya kule Babeli, waweze kuwa ni watu wa maana katika ule ufalme. Si unajua ukoloni huu unafanya hivyo. Ukoloni unafanya hivyo. Hata huu mfumo wa elimu ambao umekuwako Kenya miaka yote tangu zamani za mzungu mpaka sasa, tunajua ni mfumo wa kutengeneza tuseme watumwa kwa sababu ya mkoloni. Wakati alikuwa analeta ule mfumo wa elimu, alikuwa analeta ule mfumo ili aweze kufundisha watu ambao watafanya kazi yake, kazi ya mkoloni. Kwa hivyo yeye alikuwa anafundisha mateka ambao watafundishwa vile ambavyo angetaka waweze kufanya kazi katika ufalme wake, kwa sababu amefanya hii sehemu ya ulimwengu wakati huo kuwa ni ufalme wake chini ya Uingereza. Na ikasemekana hao vijana kutoka Juda wataanza kulishwa chakula cha mfalme. Lakini angalia vile Biblia inasema juu ya Daniel. Biblia inasema ya kwamba aliamua katika moyo wake, alifanya kauli, free moral agency, ile hiari ya kuchagua, akakusudia katika moyo wake ya kwamba hatajitia najisi na kile chakula cha mfalme, atakula mboga peke yake. Na wakati alikula mboga, baada ya siku kadhaa wakakaguliwa, yeye na wale vijana wengine wa Kiebrania wa kifalme walikuwa na afya nzuri kuliko wale ambao walikuwa wanalishwa nyama na chakula cha mfalme. Na ni kauli alifanya katika moyo wake. Baadaye alifanya kauli ya kwamba atazidi kuomba Mungu mara tatu kwa siku, ingawa amri imetolewa. Na wakati aliwekwa katika tundu la simba, Mungu akamnusuru. Ni kwa sababu alifanya uamuzi. Angalia mtu kama Elisha. Si kwamba hangehitaji fedha, lakini wakati Naaman alikuja na akaponywa na akaona ya kwamba sasa ampatie mtu wa Mungu fedha, Elisha alikataa, alifanya uamuzi na akasema, wewe nenda kwa amani, fedha zako na dhahabu unaweza kwenda nazo. Alifanya uamuzi, lakini Gehazi akaona amepoteza hii nafasi ya kutajirika. Kwa hivyo yeye akaendea vile vitu vya Naaman, na kutoka hapo akalaaniwa, akapata ule ukomo wa Naaman. Inahitaji uweze kuchukua uamuzi kutoka ndani, lakini nasi ili tuweze kuwa ni watu ambao wanaweza kufanya uamuzi, tunahitaji kwanza tuweke neno katika mioyo yetu, na hilo neno lihuishwe na Roho Mtakatifu, ili uweze kutumia hiari yako ya kuchagua kuweza kufanya uamuzi unaofaa, kuweza kupinga hila za mshetani, kuweza kustahimili majaribu. Hata kama jaribu linaletwa mbele yako na linapendeza namna gani, lakini unasimama pale unasema, ili mradi hili jambo ni kinyume na neno, sina uhusiano nalo, unalipinga. Na maandiko yanasema ya kwamba mpinge shetani naye atakimbia. Tunahitaji nidhamu iweze kuwa katika nafsi zetu, ili uweze kustahimili yale yote ambayo ulimwengu unaweza kuwasilisha mbele yako. Unajua hii njia tunapitia ya wenye haki sio njia maarufu katika ulimwengu. Huwezi kuwa maarufu wakati unapitia njia hii. Unaona, hii njia maandiko yanasema ni ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Biblia inasema hivyo. Lakini njia ya kwenda kuzimuni maelfu na mabilioni ya watu wanaipitia. Lakini hii ni ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Na ni lazima tutumie ile hiari ya kuchagua kusimama na neno na kukataa chochote ambacho si neno, haijalishi kinawasilishwa kikiwa cha kupendeza namna gani. Unaona, hiyo hiari ya kuchagua ni ya kutusaidia kuweza kuishi maisha haya vile ambavyo Mungu angetaka, kuweza kupinga shetani, kuweza kukataa yale yanawasilishwa na ulimwengu. Hiyo hiari ya kuchagua tunafaa kuitumia kwa njia hiyo. Ni kumaanisha kwamba ni watu ambao wamekuja chini ya mamlaka ya neno la Mungu ya wakati huu. Na hiyo ndiyo sababu wanaweza kusimama na neno hata kama wengine hawatakuelewa ama waseme ya kwamba wewe ni wa mtindo wa kale, lakini unasimama na neno, maana ulipoletwa katika hii dunia hukuletwa hapa kwa minajili ya kupendeza wanadamu, uliletwa hapa upendeze Mungu. Na ndiyo sababu Yesu alisema ya kwamba alipokutwa akiongea na mwanamke Msamaria na wale wanafunzi wake, wakastaajabu kama amepata chakula. Lakini Yesu alisema baadaye, chakula changu ni kufanya mapenzi ya Mungu. Na sisi tumekuja hapa kwa ajili moja, na ni kufanya mapenzi ya Mungu, ni kupendeza Mungu, sio kupendeza wanadamu ama kuwa maarufu katika hii dunia ama kuona ni watu wangapi wanaweza kukufuata katika mtandao wa kijamii na waweke kidole juu. Haujaja hapa kwa ajili ya mambo hayo. Hayo ni ubatili. That is vanity. Hayo ni ubatili. Umekuja hapa uweze kufanyika neno la Mungu la saa hii na uweze kuishi kulingana na hilo neno. Ningetaka tuombe kwa sababu muda wetu umeisha. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunatoa shukurani. Asante kwa sababu unatupatia uwezo wa kushinda. Ninaomba katika moyo wa kila ndugu, kila dada, uweze kuweka neno lako na ulihuishe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na si hivyo tu Bwana, lakini ufanye kila mmoja kukomaa na kuwa katika kile kimo na kusukuma nje tamaa na mambo ya ulimwengu. Ili Bwana, haijalishi kile kitawasilishwa mbele yetu na ulimwengu, tuweze kukikataa kwa jina la Yesu Kristo. Tuishi katika ule utu wa ndani, tukiongozwa kutoka vilindi vya mioyo yetu, miili yetu na mawazo yetu Bwana iweze kutii ule uzima wa mwanakondoo ukiwa ndani ya nafsi Bwana. Tusaidie kuwa ni watu wa kufanya kauli, kwa sababu tuna vielelezo katika maandiko. Tuna Danieli, tuna Elisha na wengine. Utusaidie Bwana kuwa ni watu wa kufanya kauli ya kwamba tutakufuata kwa nia moja, wala hatutageukia Bwana vishawishi ama mambo ambayo dunia inawasilisha mbele yetu. Ninaomba utusaidie Bwana na uweze kutuinua, na mahali tumeenda kinyume na jambo hilo uweze kutusamehe kila mmoja wetu, uweze kutuondolea udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Mambo yote ambayo tumefanya ambayo ni kinyume na neno na yanatupatia hukumu kila wakati katika mioyo yetu, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Bwana Yesu Kristo uweze kutuondolea na tuweze kuwa ni watu ambao ni wenye haki, na hata tukiwa mbele yako tunahisi ya kwamba hamna hukumu ndani yetu isipokuwa haki na amani ndani ya mioyo yetu. Asante Baba, ninaomba unyoshe mkono umpatie kila mmoja wetu rehema na neema ya kutosha ya kumsaidia kuishi maisha haya Bwana, na kuwa shahidi wa Bwana Yesu Kristo.
Vile tumesikia nabii akisema ingawa dunia imejaa giza, lakini Bwana kuna mianga hapa na pale, kuna nuru kidogo hapa na pale, na hiyo ni kusema ni wateule wa Mungu. Mungu wetu, ninaomba utusaidie. Asante Baba, wote ambao ni wagonjwa na ambao wanateswa na yule mwovu, ninaomba uwaponye na kuwaweka huru kutokana na mkono wa Ibilisi kila mahali. Mungu wetu, tunasalimisha yote mikononi mwako. Tunaomba kwa imani na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen.